Yaani wewe kwa akili yako ya binadamu, will you expect that woman aende ni kazi ni HR kampuni kubwa fulani. Una expect huyo mwanamke atatoka kazini bro, aje aanze kuosha jiko akupikie?
Tushauriane, tusemezane, tuinuane.
Hello guys, hello.
Ah. Hiyo hello Kiswahili ndio najaribu kuitafutia maneno lakini hamna.
Labda ni jambo jambo.
Hamna maneno bwana. Habari zenu bwana, au sio?
Karibuni tena, karibuni tena.
Karibuni tena, karibu.
This is Tukutane and we are here.
Yeah, this is Tukutane, karibuni tena. I'm here with my friend, my good friend, my brother Harry, Mkenya halisi,
Yes. Okay. Yes, Mkenya halisi, Mkenya damu ambaye sitishwi na lolote lile.
ambao tisho na lolote, hakuna mtu anakutisha hapa, si?
Yes. Hakuna.
Karibuni sana, sisi sote ni wa Kenya, capital of Africa, au sio? Na tunajivunia, hatuvumilii tena kwa Wakenya, tunajivunia so far so good.
Hii ni
So far tunajivunia sisi kuwa Wakenya, au sio?
Yes, tuna mashida yetu nini, lakini we love being in this country.
We love our country.
It's a sweet country, a good country with good leaders.
Ikifika mahali tunateteana, inabidi tuteteane tu, hata kama must go yuko, lakini inabidi tunamtetea tu hivyo hivyo, au sio?
Yes.
Maana ndio wetu, tufanyeje? Ushasikia hizi story za county jirani? Oh, ni country jirani. Nasikia ni county siku hizi, ndio maana ni country jirani.
Country, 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 country.
Ushasikia hizo story zao?
Nishasikia
Nasikia system yao ishakuwa hacked.
na wanatusingizia sisi.
Lakini uwezekano upo.
Lakini they need to work hard on their system.
With their systems, eh?
Yeah. Serikali naruhusije mtu ana hack serikali, lakini
Japokuwa natusingizia, lakini mimi naona masingizio hayo yako na ukweli.
ni sawa, yako na ukweli, hana ukweli, ilifanyika, lakini makosa sawa, makosa tuseme makosa ilifanyika, but si wakuwe makini tu na mitandao bwana,
Wewe ushaona mtu na kompyuta ana hack mambo hayo mambo Kiswahili?
wanaita dodokozi.
Anafanya udokozi na Kiswahili, ushaiona?
Hapana,
Ama Kiingereza afu kule kwa wenzetu hakuna Kiingereza kule, ushakuta.
hiyo ndo shida sasa.
So nadhani ni haki kabisa kusema kwamba ni sisi ndio
Unajua lakini sisi ndo tumefanyia maneno, sio sisi.
tumefanya maneno. Sijasema ni sisi, asilimia kubwa.
I think hatuhusiki.
Sasa inaweza kuwa tuhusiki kabisa, lakini asilimia, mimi nasema tu asilimia kubwa. Inaweza kuwa hata ni Uganda ndio wameamua wafanye hivyo.
Uganda is a small village, haiwezi fanya hivyo.
Museveni, kwa Museveni unasema it's a small village mzee.
Yeah, small village, small village.
Ay, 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 ay. Wewe utasikiwa bro, utafatwa. Mimi nitakuwa siko huko.
Eish. Lakini our country. Hey. Hey. Sio fresh.
There's Africa afu there's Kenya bro.
Yaani mtu alikuja huku Kenya atuscam, atupe hela. Mwenyewe yuko biashara huku. Na tunamfungia biashara yake.
Sijakupata hiyo story.
Huyu devil. Alikuja Kenya fresh yani.
Alikuja huku atudanganye.
Atudanganye, atuchukue pesa, atupe pesa.
Atupe pesa.
Lakini Wakenya nao wanamfungia biashara.
Si hana hata business permit. Anadaiwa rent. Na ni shetani mwenye mapesa.
Pesa na dhahabu zote ziko kwa Mungu bwana.
Yaani leo, yaani after story nilivyosikia tu nikajua kweli fedha na dhahabu zote ni za Mungu. Sasa wewe ndo unasema kwamba uko na mapeni mengi mengi yani.
Na venye tulikuwa tunashawishika wengine tujue.
Afu unadaiwa rent. Na si ya mwezi ile. Unajua si ya mwezi ile.
Kama imepiga kadhaa.
Imekaa sasa ni kama ile kila landlord
Nikata si wajua landlord mpaka ikikufuli ama afunge mlango wako huwa umekaa.
Landlord akija anapiga Kiswahili, anarudi wakuta.
Unaona Shida ni hao askari walienda kufunga. Haogopi.
Ah, wewe uko amechoka bwana. Wewe na ushetani wako kaa huko, mimi nataka pesa yangu.
Kwani wewe kajili story ni county council wenyewe ni askari wa county ama ni askari wenyewe ndio walienda?
County Council, County Council.
Kanjo.
Kanjo. Ama anatusumbua na pikipiki huyu.
Wewe.
Kanjo.
Mimi naona ni hawa MIP nini ama nini?
Kanjo mwanangu.
Si Kenya Police.
Kanjo.
Kanjo ndo wako na ujasiri.
Kanjo brother man.
Ah.
Hey. Haya.
Kenya. Hey, Kenya tuko na mzaa. Kanjo ndo alienda tishia demo.
Yeah. Na akafunga maneno. Hakuna. Hakuna kucheza na mtu hapa bwana.
Madhabahu ya
Freemason bekuko. Nataka hela. Kuna utudanganya hapa na utupei hela.
lakini Kenya tuko na matukio mengi.
Kenya, huku Kenya mi I think ni chimbo la therapy yani.
This past weeks, tumekuwa na matukio mengi. Rais kumtupia kiatu, tukaenda hiyo devil, tukaenda piga kura, ukaenda piga kura.
Tukaenda piga kura.
Guys, mbona mnatoa wapi ujasiri wa kwenda Uganda lakini?
Nchi si yako.
Nchi si yetu jamani.
Sawa, Museveni hakuhusu, hata kama umpendi basi umchukie tu ukiwa kwenu.
Yaani walivuka boda.
Eh, akaenda piga kura. Kuna
Mpaka akajua hapa ndo polling station. Okay. Okay, walipata ule ujasiri wa kuwa wameweka line.
nilijiuliza
Na si wa huko.
na si wa huko, hawana identity za huko.
Walipataje kadi za kura mwanzo tuanze na za kuwa wanajua kabisa tukifika pale sisi tutapeana hizi na tupige kura.
Hapo kwanza tuanze. Kama tunaweza fungua network na bado tuka access internet, chochote kinawezekana. Kama tunaweza hack account, chochote kinawezekana. Sijasema tuli hack account ya mjeshi.
Kwa hivyo wataka kusema wale hack system ya huko wakajua kadi ya kura inakaa hivi.
Nakaa hivi wakajitengenezea
Wakajiingiza kadi ya kura, wakajipa vijiji, ward kwa
hewa wakajipatia majina ya kule
wakajipatia majimbo kwa mimi nafaa kupiga kura kaunti fulani.
jimbo fulani.
Yo. Ni yetu hii Kenya, lakini watu si wenyewe tunashangaa. Hawa watu, hawa wananchi wenzetu, yani tunawashangaa.
Wajua hiyo tena happen kwa sababu gani? Hakuna job, hakuna job. Sasa ndio maana mtu akipata opportunity ya kufanya ujinga anafanya ujinga tayari.
Hapana. Kufanya ujinga anafanya ujinga. Sasa tuseme job opportunities ziko down.
Kasongo aliingia alafu job zikapotea. Zikapotea. Ndio maana sasa hizi yani
Kwa hivyo we blame Kasongo.
blame him.
So kila kitu, account nini, kiatu, devil nini, we blame mtoto wa Sugoi.
Blame him. Kwanza hiyo ya Freemason. Tuna blame kijana wa Eldoret.
Lakini Tanzania, I'm talking to you, my sisters, my brothers, my elder sisters, my nini, nyote wenye mnaishi huko, you need to pull up your socks. How can someone hack you up?
No, not just socks.
Eh?
Trouser. They need to hold up.
Wavae bwana jibu. Hey, serikali, wajua akaunti ya serikali.
Then ama uvute ngozi juu tu.
Wavute wavulie ngozi. You are joking with your serikali.
Akaunti ya jeshi.
Mbona ikuwe hacked? Ndio mnasingizia watu wamefanya hizo vituko zote, ni sawa. Ni sawa. Nita jeshi la usalama.
Sasa kama watu wanaweza ingia kwa hiyo system, sina maana
Mi naona shida ni hata matrafiki. Matrafiki wanavaa white.
tutasema wauza bucha.
Wanavaa uniform za nini huku za nyama, za bucha man.
Za bucha. Noma sana.
Hapana bwana.
Noma sana.
Hey,
They need to be serious.
they need to be serious and serious and serious. Yani wakuwe serious. Kwanza huko juu mpaka chini. How did they allow that to happen?
Ina maana basi. Alafu
Msilaumu Kenya tayari mnalaumu nini na nini. How did that happen?
Alafu wanasema kwamba eti Kasongo anatuendekeza. Hatuendekezi.
Hatuendekezi sisi. Kasongo uko very tight.
Ako tight vibaya sana.
Very tight kabisa.
Ukifanya kitu tayari unapotezwa ukuta. Hatuendekezi.
Huku serikali yetu iko very tight.
Sema tu yani hao wenyewe ndio
Nyinyi mnasema hajui ameshindwa. Fikirieni mbona the same thing haiwezi fanywa Kenya. Venye watu wanachukia serikali, venye serikali iko huku, mbona hawezi hack hizo akaunti za Kenya?
hapo sasa. Mbona sisi watu.
Fikirieni hilo, kumaanisha our security is very tight. Very concentrated. Yeah.
Lakini liko sawa.
Wabadilishe tu mfumo wao bwana. Niona kusema tu wamedokoa akaunti, mbona idokolewe?
Wabadilishe mfumo.
Imekuwa mboga.
Imekuwa nyama.
Imekuwa nyama. Lakini ya bwana hapana bwana.
Niona kusema tu tunawajua. Tunawajua tu hatuwezi wasema.
Tusemeni basi ni sisi.
Semeni tayari ni Wakenya wamefanya hii maneno.
Mimi siwezi sema niko Kenya, siwezi sema lakini okay, they just need to be
Siwezi sema ni Wakenya. Lakini akili zao tayari nyingi wanasema
wapole sana, upole ni mwingi, upole ni mwingi.
wana upole mwingi hadi mpaka inafika point wanakuwa
Wana upole mwingi. Alafu sasa wamezidi sana. Content ni Kenya tu. Unajua hiyo ndio inawatatiza. Content Kenya, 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 Kenya.
yaani
Hata vi comedian vya Nigeria kuna hichi kingine hichi kinavaa kama conductor kinaitwaje? Unakijua?
ushaiona comment la viewer dress like our
Aya, hata ikabidi atoe video aseme Wakenya. Waliamua wanavaa kama makondakta wetu huku, badilisha mavazi.
kama conductor wetu
Huyo jamaa sasa basi ni Kenya. Kuna siku aliongea vibaya kuhusu Kenya, wakamfuata sasa basi akiongea kitu anasifu Kenya tu, anasifu Kenya tu.
na tusifia tu. Kuna mmoja aliomba msamaha nampata huyo, alitusifia. Miuganda mwingine alituingilia akaambiwa utatuambia nini wewe?
Anasifu.
Bendera yenu ya nchi nzima ni rangi zetu za polisi huko.
Ni kweli wazee. Bendera ya Uganda ni police station. Ni rangi za police station, yellow, red.
Police station huko. Zangu akiria pale Malindi pale. Nikakuilia Makupa iko hivyo hivyo.
Ai ai ai.
Central pale basi hata ndio kila mahali pako hivyo.
Sasa ni kama jana niliona hiyo video ya Mama Samia, alafu jamaa amecomment anasema utatuambia nini wewe umeketia kiti ya marehemu?
Oh shit.
Wakati jamaa mwingine akamuuliza Odem, is everything okay at home?
Uko sure kila kitu kwa sawa nyumbani?
Uko sure kila kitu iko sawa, Mama Samia amekosea. Utatuambia nini umeketia kiti ya marehemu? Haiko necessary yani. Au
Mambo ya nyumbani anahusisha Mama Samia.
naulizwa kila kitu iko sawa nyumbani, wala huwezi andika comment kama hii kama akili iko sawa. Uko sure? Is everything okay dada?
Mama she was high on drugs.
Kabisa. Okay guys,
Then come to think of it, ni inakaa ni kweli ameketia ya marehemu. Na msupport huyo dada ameketia.
Sawa, mwacheni aketie bwana.
Hakupigiwa kura yule mama. Unaona?
Lakini comment section hiyo ukiona anaambia mama taka ingia mwenyewe akasoma hizo comments, nafaa achane tu na Wakenya.
Sasa hizi ni marehemu kwenye account huko. Hata nadhani next update itakuwa amepangiwa mazishi.
Mimi naona tutafika time sasa, ona kwenye kunaenda, kwenye zinaenda hizo vurugu, nafika tu mahali wa Kenya hawaingii Tanzania, Tanzania hawaingii Kenya. Sasa hiyo.
Si juzi kati hapa Martha Karua hajaruhusiwa kuingia.
Sasa hiyo ndio ilianza hizo vurugu zote.
Maneno yote ndo alianza hapo.
Ndio ilianza maneno yote nini. Kana mwana baba wenu anamwambia Mama Samia siwahi kuja Kenya.
Madaraka Day inakuja sasa hivi karibuni. Na si wao wanakuja kuja.
Madaraka Day ni
Marais wengine wanakuja kwa hizo
kwa hizo hafla, lakini sijawahi ona Mama Samia amekuja kwa hafla ya Kenya.
Ashawahi kuja uangalie ndugu yangu.
Sisi kwa madarakani.
Ashawahi kuja, wewe ndio uangalie tu.
Sisi awe madarakani.
Yey.
Kaka ji hapa.
Nitakupruvia baadaye. Alafu sasa mwaka huu sasa Madaraka iko kule ambako
Ama watakusema alikuja wakati Kasongo anaapishwa.
pia alikuwa.
Ndio hiyo sasa nadhani ni peke yake. Lakini eti hizi hafla zetu za madaraka, jamhuri nini?
Sio marais wanakuja, wa Rwanda anakuja, wa Bongo anakuja, wanakuja.
Wale basi hawana shida. Wa Rwanda basi si wamenyamaza, hata wanadhani hakuna chochote.
Kwanza Djibouti.
Togo, unajua Togo.
Basi Togo kidogo naijua kwa sababu iko na football. Wewe pita pita zako shasikia Eritrea wewe mahali.
Unaona, Lesotho.
Ulisoma kwa social studies peke yake, kwa history na ndio hivyo.
Yaani kuna nchi ziko kimya, kimya.
Kama Egypt watu tunaisikia wakati wa AFCON. Yaani ikifika wakati wa AFCON ndio unaisikia tena kwa sababu ya Mo Salah. Hakuna hali kitu chochote chenye kifanyike, yani tujue basi nchi fulani.
Ni kama Somali na Somaliland. Sasa Somaliland watu hatuisikii kabisa.
Unasema Somaliland.
Hujui ndugu yangu.
Okay.
Hujui?
Si nchi moja hiyo bwana. Kwa map.
Iligawanyika. Eh, iligawanyika.
Sidhani kama ile kwa map.
Sasa Somali haina, iko landlocked, Somaliland ndo iko huko along the coast. Ah. At least umelearn kitu mpya sasa leo.
Kabisa, sijawahi jua.
At least umelearn kitu mpya.
Sijawahi jua kaka ji.
Kichwa chako kimepata.
Hey, kimepata dawa. Ah, nataka dawa.
Sasa tayari kujua Somaliland tayari umeshapata dawa.
Hey, nimejua what's popping up.
Haya bwana, una lipi la?
Nimekusikia unaniongelesha vitu kule home. Tuende na.
Nilikuwa nakuongelesha vitu humu leo. Niko nazo kwa simu, nimekumbuka.
Chana na Watanzania na Wakenya hao bana, wabaki na amani ya Bwana. Wakisumbua tena Tanzania, oh, Kenya, twendeni huko.
Talking of Freemason na 19 million, unajua pia Ng'ang'a naye pia anadaiwa shilingi milioni 10.
No.
Akamwambia County Council kwamba yeye ni takataka.
Nadai rent.
Anadaiwa rent 10 million.
Hajafungiwa chache.
Hajafungiwa church. Ni ile tu council walienda wakajibu wakamjibu Ng'ang'a si after hiyo story ya 19 million ya Freemason, Ng'ang'a si unajua naye kwa kupenda content.
Akasema kuwa mimi sidai.
Akasema anadaiwa 10 million, akamwambia ni nini, njoni mchukue hiyo ni takataka kwangu. Hata 5 million pia ni takataka. So wale council wakaenda okay.
Mtakataka na anadaiwa.
Si ina maana anaweza afford kama anasema ni takataka. Council wakaenda kwa hiyo church hapo wakaenda shoot video.
So mimi I thought si niliona yule jamaa mwenye anadili na mambo ya kelele kelele anaitwa nani yule bwana nani?
Huyo huyo.
Huyo wa noise ni huko. Sasa mimi niliona kwa hiyo video nilimuona yeye nikadhani basi ni mambo ya kupiga kelele.
Yeye pia 10 million anadaiwa.
Ah,
Akasema ni takataka.
mwacheni mtumishi comedian wetu. Mwacheni bwana.
Bado sijahili na ile story uliniambia eti anaweza ka serious akaanza kuhubiri.
Ah, ati hiyo niliangalia wadi yake. Kuna siku nilienda kwa auntie. So auntie ndo akakaa na watch.
Ako serious sana.
Mpaka ana preach hadi akiongea past yake hivyo analia. Sasa venye nyinyi mnashangaa pia mimi nilishangaa hivyo. Akiongea past yake venye alikuwa anaishi Bombolulu anazungusha makaseti nini hadi akafungwa.
Najua hiyo kuwa yeye ni ex convict najua.
Namliza kabisa hiyo story. Sasa hiyo story akianza kuiongea venye alikuwa anapata shida hizo time venye alikuwa ana hustle kufungua nyumba nini rent nini, anaenda mpaka analia. Yule Ng'ang'a pia mimi niliangalia hivi nikacheki, yo bro, Ng'ang'a huyu
Ako serious content ile bana.
si content mazee, ako serious.
Alikuwa anapiga comedy hapo bana.
Ah, we hapana, hakuwa comedy, hakuwa comedy.
Achekesha kana.
Hiyo time analia mpaka anaongea mpaka akiita watu hivi mbele ajiombee, unamwona Ng'ang'a uko serious, yule uko serious. Acha zile za kusema wewe unapita upande wa wanawake, pita huku. Hiyo yuko serious yule kijana. Hata sema kijana.
Eti yule kijana.
Yule mzee wetu. So mi niko hapa kwa Chrome hapa bwana. Let me read something here. Wewe kijana, acha leo nikufunze hili.
Au sio?
Hili somo ni lako. Nasikia. Maana mimi halinihusu.
Sasa mimi la nihusuje mimi?
La kuhusu kwa sababu uko na mwandani.
Mimi eh? Hebu soma.
Nasikia. Ili small clues a woman gives when she loves you from the deepest of her soul according to physiology. Nasikia. Kwa hivyo linakulenga wewe.
Sasa ananilengaje mimi mwanangu?
Si wewe ndo nakwambia hizo clues sasa.
Hizo clues ambazo ananipatia kama ako in love.
Yes, unaambiwa hapana.
Si hata wewe, si hata wewe, sasa mimi niko single lakini sasa ndo ananipatia clues ndo nijue huyu ananipenda ni take the step.
Unaambiwa hizo signs, they are often small, they can easily go unnoticed. Yani si rahisi uzijue. So maybe yani unless you know what you look for.
Yangu inashuka shuka.
Elewa.
Unless unajua nini unataka ndo unaweza zigundua kuwa ziko hivi na hivi. Nasikia clues hizo sasa. Na hizi zinakufaa ili ujue, nadhani ushaikutana nazo. She listens deeply. Nasikia if a woman loves you from the deepest, nasikia she do what? She does what?
Hawa ambao ni changamoto kusikiza hawa. Ndo asikize deeply.
Sasa unaambiwa akikupenda kutoka kilindi cha moyo wake, she's a good, akiwa amezama according to physiology, anakusikiza vibaya.
Akiwa amezama. She's a good listener.
Yaani atakuwa interested na thoughts zako zenye unafikiria, atakuwa interested na feelings, unaelewa?
Ah, hii ni changamoto hii.
Changa.
Shangaa mimi leo kuna shida gani?
Yeah.
She listens deeply. She's a good listener yani hapo.
She listens deep. Yeah.
Yeah.
So if a woman loves you deep, kutoka kwa kilindi cha moyo wake, anasikiza.
Kutoka katika chembe.
Chembe ni cha ulimi.
Chembe ni cha moyo ndugu yangu.
Ni cha moyo pia.
Hicho chembe cha ulimi ni kipi?
Yeah, ni kama nani hivi. Njugush juzi alikuwa anasema I respect my guts. Sasa guts alafu anaota hapa. Anaambiwa hapa guts ni huku. Sasa yeye anasema my guts. Yaani wewe makina zako ziko huku, mimi zangu ziko hapa.
Wewe zako ziko huku zako.
Sasa wewe ndo na respect ama ni mimi? Kwa hivyo mimi najua chembe cha ulimi bwana.
Cha moyo ndugu yangu.
Ni kama mnajua cha moyo. Sasa mimi ndo najua ama ni wewe?
Ah, sawa yaishe bwana.
Another thing, she remembers everything. Unaelewa? Tiniest details. Na kama nakupenda.
Ah, hiyo ni common. I think iko kwa hiyo hata kama hiyo ni common kwa the other gender.
Hata kama hakumind.
Hata kama hana haja na wewe lakini anakumbuka kila kitu.
So ngo sure. Lakini unaambiwa kama deeply nakumbuka, hasahau vitu vidogo vidogo. Bro, cheki. Wengine kama hakumind bro, amekuja pale unajidate peke yako bro, utakuwa una daily unakumbusha vitu wewe.
Seti utakuwa unakumbusha vitu eti amesahau, hapana. Anajisaulisha tu yani. Anajua anafaa afanye hii 1 2 lakini hafanyi. Ndio wewe uongee.
Ndio sasa akikupenda hajisaulishi.
Na kusoma. Na kusoma ndugu yangu.
Shanisoma.
Na kusoma.
Yes. Her body language speaks volumes. Yani body language yake is a powerful communicator.
I get you, my brother.
Yani her body language reflect emotions. Yani utajua huyu akifanya hivi. Yani kama amekumind tu, utakuwa ma body language ni mengi sana. Utakuwa unajua. Are we together, lovable?
You're so stupid.
Number 4, Kaka G. She supports your dreams.
Yeah, true.
Yeah.
You're very right. Mangi Manukato. She supports.
Mangi Manukato.
She supports.
She really supports that.
She supports.
Your dreams. Unaelewa? So if she loves you, bro, she'll support you. Hata yukwambia achana na muziki. Atakufuata event. Akisha yuko nawe pale. Ukitoa content yako, mbona Peter unacheka? Peter, why you laughing now? I'm talking to my brother. Yaani unaelewa? Yaani hata wewe kutatiza yani na program zako, dreams zako, yani hata akisha pale, yani unaelewa?
Na kusoma, na kusoma.
Anatakuamini and she atakuwa unamuinspire and she'll be your number one fan. Unaelewa?
Na kusoma, na kusoma.
So ukiona hayuko hivyo bro, anataka uache dream zako.
Au sio?
Pendi. Sawa. She shows vulnerability. Vulnerability. Yeah, vulnerability. Hey, kizungu. Nasikia. So unanielewa?
I never take advantage of that. Like a vulnerable hivyo alafu una take advantage of that kila wakati. It's not good.
It's not good.
It's not giving, wanasema hivyo wenyewe. Unakugive ni nini kwanza?
It's not giving. Ni haipeani.
Haipeani nini? Haipeani nini?
Haileti.
Haileti nini?
Haileti, yani hiyo haileti.
Nini? Nini? Nini sasa?
Hivyo hivyo kaka G, hivyo hivyo.
It's not giving.
She appreciates the real you. Another point, she compromises for the relationship.
Uko sawa hapo, kizungu umeelewa, lakini mimi hata sijaelewa mimi mwenye nasoma, lakini wewe umenielewa.
Nakusoma. Nakusoma.
Mwenye unafaa unielewe.
Tosha bwana.
Sijamaliza bwana.
Au sio?
Number 8 and the last point, she shows unconditional love. Unanielewa?
Hivyo ndio inavyotakiwa iwe, by the way. Si story ya kuwa eti nakupenda kwa sababu uko na kichwa kikubwa. Nakupenda kwa sababu ya nywele zako.
Conditional love.
Nikizinyoa utakuwa unipendi tena.
Unaona?
Au sio?
Unconditional love. Kwa hivyo kama hakuna, kama hizo vitu hazipo, kaka G imekwisha.
Nimekwisha. Najideti hapa. Come to think of it, nataka kuuliza swali kuhusiana na hii jinsia. Umerealize siku hizi wanapenda sana mtoto mmoja peke yake. Okay, mimi nimefanya research kidogo kidogo. Nikagundua wanataka tu mtoto mmoja peke yake.
That's true. Kama kuna conversations zenye sahii ukifanya na a lot of women, they just want one kid. Naelewa. So sijui ni kwa nini.
Sasa aspect ya nendeni ulimwenguni mkaijaze dunia.
Okay, zinafanywa na unajiita ambitious women.
Ambitious women.
Ambitious women. Wenye wako na, unajua kuna wale wanaume, wanawake wenye hawataki ku lose their dreams, their goals kwa sababu ya familia.
But having two or three kids si kigezo cha kusema kwamba you will lose your dreams.
They work. Yani they are married to, hata wakiolewa lakini they're still married to their work. Do you get me?
Yeah, I get you. I understand.
Yeah. Yani wanawake wengi saa hii, hata saa hii ukiangalia kwa movies, in reality, wanawake wengi saa hii wanapenda kuwa na wengi wenye wakifika wanapenda kuwa na kazi, yani hao yani wawe vizuri, hawataki kuwa
Basi wanawake wengi kama hivyo watakuwa wives.
housewives. Na hiyo ndo inafanya sasa they just want one kid. Unaelewa?
But having two or three kids sidhani kama ni tatizo.
Hata mimi I was in a talking stage with a certain lady and we iliishi hapo talking stage juu vitu kama hizo.
Oh, ushafika talking stage mwanangu? Oh, hamkuelewana.
Juu anaambia mimi hata sipendi watoto, sipendi kuzaa, na kama ni kuzaa imebidi nizae, I'll just give birth to one kid.
Kusema, haya.
Aya, hii sasa unaona sasa atapea mtoto mmoja tena after some time sana, yani mtaoana na waseme mkae kama 5 years hivi paka familia anze kushtuka,
Vize kuno.
kwani kuna mmoja ni mgonjwa ama nini, mbona tangu waoane hakuna anything? Naelewa, ndo akupewa mtoto mmoja na aende kabisa.
Hasa wewe kwa ndoa alafu unatumia tu contraceptives kwa sababu hutaki mtoto kwa wakati.
Yeah, itabidi sasa. Eh, ama mnatumia hiyo natural family planning. Unataka nikuweke class?
Itabidi umenifunza.
Itabidi nikuweke class. I have some notes there.
Au sio?
Yeah, I'll come one day and teach. Yes. And teach people. No people I think that about FP kuna myths and misconception. Watu wanasikia sijui kiingia huku sijui inapotea mwilini, sijui inafanyia vipi.
Sasa hizo ni myth hizo.
Hizo ni myths and misconceptions. Hizo vitu hakuna kitu kama hiyo, watu wanaongea tu.
Swali la haraka haraka maana hatuongelei kuhusu family planning. Is it workable?
Yeah.
Na you advise it? Wewe kama ofisa sasa.
Tumie kama ofisa. Yeah, inategemea mtu ni gani inaendana na yeye. Advise it. Yeah, iko sawa. Wajua kila mwili wa mtu uko tofauti. Una work tofauti, hormones ni tofauti. Wajua ile pia zile zinawekwa mwilini pia ni hormones. So kuna mwingine haendani na injection, kuna mwingine anaendana na coil, kuna mwingine haendani na oe bro, sawa. Kuna mwingine haendani na hizo pills, kuna mwingine haendani na yani zile njia, hizo njia zote. Kuna mwingine haendani nazo, anaendana na hii. Kuna mwingine anaendana na hii, kuna mwingine anaendana na hii. Kwa sababu ya miili yetu.
I know nothing about that.
Ni miili, si ni hormones zile. So wewe mtu uko na hormones. Sasa kuna introduce wa kitu chenye kuna hormones. So lazima hormones zikuwe na Kwa kuwe na hormonal imbalance kiasi pale, ndo unaweza pata hizo watu husema, oh, sijui anaweza po kosa kupata hedhi zake for some time. It's a normal thing. Maybe kitu ambacho si normal yenye kuwa ikifanyika ni ukapate daktari akueleze ni kitu, kwa mfano itoke heavy ambao si kawaida. So that's not normal. So unafaa uende hospitali. So we are talking about another thing. Umenipeleka kwingine.
And ndio maana hata nimekaa kimya na kusikiliza, mimi
Okay, achana na hizo sasa hizo.
siyajui ya maneno.
So tulikuwa tunaongelea kuhusu, wajua sahii tungekuwa na inaitwaje, Dada G ndo angetuambia kwa nini wanapenda hivyo, lakini mi naona sababu ni kwamba wengine hawapendi kuwa mama wa mama, wanapenda waendelee kuwa wasichana.
Wasichana na umri kwani utabaki hapo 16
Okay, wengine wanadhani after umeoa your shape is gone, elewa.
after umeolewa sasa hapo.
Umeolewa, umezaa, shape inaenda. So anaona mimi nikipeana huu mmoja naweza rudisha shape fresh fast, lakini watatu wanne, hey, shape inapotea kabisa.
Sasa shape wewe na ndoa wapi na wapi?
Si bado wanataka kuwa baby girl?
Unataka kwa baby girl na miaka inaenda umefika 57, unataka kwa baby girl wapi wewe? Mshangazi tulia nyumbani ulee watoto wako, unasema unataka kwa baby girl. Baby girl kitu gani?
Wanataka kuwa baby girl bwana, unacheki, wache wafanye chenye na wewe sahi ndo nakwambia sahi. Unaona sahi ukipata, there's a time we said yeah, tukiwa podcast hapa like I think 19 hapo sijui, tukiwa na kina Sandra tulisema kuna some questions zenye it's hard to ask. Si unaelewa kama mko kwa talking stage, watu wanafia kuziuliza. So unaona hiyo swali kama hiyo ya kuwa "How many kids do you want?", hiyo iulize.
Sandra, hiyo nakumbuka siku Sandra tulicheka after nilipo hiyo statement, lakini
Mpaka mi nikasema, "Ah, maswali kama gani?" But I think ni kweli huwa haiongelewi, lakini ukiuliza hiyo swali ndo sasa unapata hizo jibu.
it's very important.
Ongelea. Ah.
It's very important kuuliza.
Maana kama mimi hata hiyo time nakwambia huyo dada hakutukua talking stage, hata hatukuwa tunaongelea hiyo story, ili pop up tu yenyewe tu ghafla hivi. Tulikuwa tunaongelea story nyingine ikaingilia tu kwa mimi, basi ni mmoja tu. Wacheki. Ha? Mmoja
Si tulizaleta gamba nne huko kwetu, wataka
na gamba nne na nipige mmoja, my friend, we don't do that.
nataka kumdabulisha buda mimi unasema.
Tunahitaji katimu.
At least tukiamua kama tunajiganya kwa uwanja tunapata six aside.
Six aside tena, no. Sikumaanisha basi mama yuko huku na watano, baba yuko huku na watano.
Yeah.
La, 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 salala.
Six aside, watano ndani, kipa huyo ni wa sita.
Kipa moja si. Ay, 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 ay.
Mother ni rifa, mzee mother ni rifa, mzee ni coach.
Lakini at least bwana, usikuwe na mimi nimeona watu the only child venye wanapitia. Unajua unakuwa tu yani sasa the only child man. Sasa unakuwa ukiboeka tu kwa nyumba, ni wewe tu na wazazi. When the parents wame travel, uko peke yako.
Hakuna. Me I think
Unajua having some siblings it's a good thing. So mimi kama mimi tayari siwezi ruhusia mtoto wangu aje aboeke nyumbani, lazima kuwe na siblings, hana playmate man.
hana playmate. Ndio hapo anatoka nje anaenda patana na society ambayo imechoka huko, anaanza mihadarati.
Unaona sasa, hakuwa na bond, sijui hajui hiyo story, hajui story za ndugu kuishi nini, elewa.
Unakuja mlaumu. They don't know how it feels to have a brother or a sister.
Yeah, sister. Unaona? So unaona ndo pale unashangaa maisha watu wengine wako hivyo, inabidi kuna kuja kazini anaingia pale pako namzoea kama ndugu yako wa karibu, unaelewa ya nini tena?
Mtafutie ndugu yake.
Tafutie, watafutie, mtafutie ndugu zake.
Watafutie at least wawe kama wanne.
Yes.
Kose kose yani.
Ah, yani ukiona kabisa hapa mimi siwezi enda saa wanne bwana.
Wanne.
Eh.
Ukiona unaweza enda sana piga piga 15.
Piga kabisa, nenda kabisa.
Nenda kabisa. Kuwa mswati.
Go to extra mile. Yes.
Jina lako lirudiwe rudiwe mara kadhaa.
Eh. Mimi nataka ni yes.
Generation ikue.
Kwa mfano mimi tuseme, si unajua huko Green kuna kule uzae mzazi. Mimi nikisema sasa nizae mamangu, nizae three daughters.
Ndio upate mama yako.
Ndo nipate mamangu third born. Kwa buda kuna mteremko. Buda ni first born. So first born wangu wa kiume mzee tayari. Naelewa. So sahii kivyovyote sahii ni nipige wasichana watatu, mvulana mmoja hapo, wavulana wawili,
Lakini sasa utaona mvulana ni mmoja, unataka upate wawili. Kwa hivyo wewe kichwa chako kinakwambia ni upate watoto watano max.
pate wawili. Au, wanne, wanne sahii.
Wanne sahi. Una maana gani?
Sahii ni wanne tu. Tuangalie pia economy bwana.
Tuangalie uchumi bwana. Mzee alituzaa watatu, kwa hivyo tukiangalia uchumi itabidi nipate sita.
Tuangalie uchumi.
At least yani tuwe tuko sawa na mzee.
Lakini sasa ukiwa hivyo, ongea na mtu wako, hiyo conversation kuwa nayo. Sije ukaingia kwa ndoa then tukakusikia unaanza kuteseka huko. Ameenda eka akakuwa KFP bila your concern. Na ujui.
Ya concept. Kwa hivyo mimi akifanya hivyo ni bora watoto wafike.
Aeke before
Nasema watatajwa wale wa nyumbani, alafu kuna
vikia akafanye permanent.
ndo nakwambia sasa wale wa nyumbani watatajwa kama si obvious ataruhusu nipate kama wawili.
Wewe hujui.
Wale wa nyumbani watatajwa, alafu nitakuwa na nini kule.
Anataka kuwa na watoto wenye familia inajua.
Alafu na yenye familia itajua wakati wa mazishi.
Alafu okay.
Unaelewa? Watu wengi wanafanya hivyo saizi.
Mtajua itajua wakati wa urithi. Familia itajua wakati wa urithi ndo wanajua aya.
Wakati wa urithi ndio. Ana katimu kumbe huyu bwana.
Aya, yeah.
But I wouldn't do that. I wouldn't do that.
I don't do that.
Well,
Don't do that. But some conversation you need to have it with your partner before anything else.
si kwa uchumi huu wa
You need to have a conversation ya how you will manage your money in that relationship. Itakuwa pesa ni yake ama kila mtu ni zake ama how will you, yani you need to have those conversation before mwende mbali. Conversation how your kids will live, ndo mtataka nyumba ishi gani, mtaishi vipi, watoto wataishi kwa misingi gani, hivyo hizo conversation kama hizo.
mtakuwa na nyumba kubwa kiasi gani?
Hizo sasa ndo conversation mnafaa kuwa nazo, si mwe nazo after mmeoana, muwe nazo before.
Si watoto kushare room tu hapa ovyo ovyo.
Si watoto wa share room ati wasichana wote room moja wasichana.
Mambo gani haya? Wasichana wote room hii. Baba yetu alitufanyia hivyo na sisi pia tufanye hivyo. Hapana, we don't do that.
Unaona sasa conversations nafaa kuwa hizo before, ndio ujue mwendani wako uko vipi before.
We should advance kidogo.
Unaweza kuwa unafikiria mambo yako kuwa hapa nikiingia I'll be a provider, mi nita provide, kuwa mwandani wako hataki uwe provider, anataka unaelewa, ama anataka muwe na joint account, wewe kwako haipo hiyo mambo ya story ya joint account, huwezi ruhusia.
Kumbe nataka nikajenge kwao. Unaona kitu?
You want to be a man, elewa, you want to provide. Unataka pesa yako awe haijui kabisa, yeye anataka awe anajua kuhusu pesa yako venye iko, naelewa. Mwanze kukosana sasa, kama amani pale umeweka mapato yako pale emergency, lakini ndio itasaidia familia, lakini mke anataka aijue,
Nataka ijue. Hatupendi hivyo.
unaelewa, anataka ajue ile pesa, ajue inawekwa wapi na ni shilingi ngapi. Wewe umesema mi naweka kwa siri yangu,
Kwa sababu anything can happen.
yeah, umejiwekea, lakini mke anataka kujua, so you need to have those conversations before everything.
Kama mwanaume amejiwekea akiba kidogo. Usiingie kwa ndoa ndo mkaanza kuwa conversation. Mnakosana vibaya sana.
Msiingie, mtakosana vibaya ukasema ah, hapana.
Mpaka anza kusema ndoa ni scam na kumbe hata
Hata sisi kama kuna conversation you need to have.
conversations ziliziruka huko nyuma.
Keti.
Na kusoma.
Mketi chini mtathmini vizuri.
Muelewane.
Mjue hata watoto wataenda shule za aina gani. Sije mmefika, huyo anataka kiwandani, yule anataka kivukoni.
Vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu viwili tofauti.
Kuna
Pesa ipo ya kuwapeleka kivukoni, lakini anasema mwingine anasema tu save hizi pesa.
kivukoni kule hakunyolewi kule.
Unaona sasa.
Kiwandani huku dazi.
Kipara, ngoto.
Tena utaki ni vibaya sana.
Aha. Yaani msije kuwa na malumbano kuhusu watoto. Mjue kabisa kuwa sisi tunaoana, tunataka mtoto by time fulani tuwe tuko naye, by time fulani tuwe tuko na mwingine, by time fulani tuwe tuko na mwingine. Naelewa?
Wewe unaweza kuwa unataka after 2 years, yeye anataka mkiingia kwa ndoa mtoto.
Kitu. Ukizaa after 3 months na kwa mwingine.
Anataka azae and story iishe. Wewe unataka upige nini? So you need to talk about it. Are we together up there, lover boy?
So ni majina mpya sasa. You're very foolish.
Not foolish. So I think ni hivyo tu, wanawake wanapenda kuzaa mtoto mmoja kwa sababu hawataki ku lose goals zao, hawataki ku lose their shape. Hivyo.
Lakini once wakilearn kwamba miaka haiangalii shape, wataondoa hiyo kasumba ya kuwa anataka mtoto mmoja tu.
Once they learn, hawataki kulearn hao.
Maana basi ukianza maana msichana
Unajua msichana mwenye yuko na masters side degrees nini, afikiri kabisa atakuja aketi chini, umuoe, aanze kukupikia kila jioni.
akianza kufika 40 tu hapo ashaanza kuregesha majembe store, by the way, unajua?
Ah.
Unasikia? Akifika 40 tu hapo ashaanza vyuma vishaanza kurudi China.
Ni sawa, but elimu sasa, we fikiria mke amesoma sana bro. Yaani wewe kwa akili yako ya binadamu, will you expect that woman aende ni kazi ni HR kampuni kubwa fulani. Una expect huyo mwanamke atatoka kazini bro, aje aanze kuosha jiko akupikie?
Si be a submissive woman hata kama uko na elimu zako nyingi nyingi, hata kama wewe ndio CEO mahali,
Sasa hiyo unaisema wewe, sasa hiyo ndo ngumu bro.
hata kama wewe ndio sasa wewe ndio chief financial officer wa hiyo kampuni.
Maana wataanza kusema sote tunaingia home tumechoka. Elewa, sote tunaingia home tumechoka. Kwa hivyo hapa ndo pale sasa kunaingia maid hapa. Daily unakula chakula cha maid kila siku, kila muda.
Sasa nimeoa maid mimi. Hii conversation ni ngumu.
Naona sasa. So ndo nakwambia, sasa hii conversation ni ngumu. Hiyo sasa ndo nafaa kudiscuss before. Ujue mke wako anapenda maid uje ama hapendi. Wewe unapenda ama hupendi?
Kama kwa hakutakuwa na kesi sawa. Una shida gani? Kama utaleta maneno mke wangu sawa.
Hey, hey. Mi kama ni usafisha au kusafi nini sawa. You can call hata si maid. Kuna mtu anaweza kuja, anaweza kuwa anakuja kama twice per week.
Hajafanya usafi usafi.
Aje afanye laundry nini, afanye usafi wa nyumba aondoke. Elewa.
Lakini chakula nipikiwe na mke wangu.
But chakula daily niwe napikwa masupu pale. Napikwa masupu fresh na wife.
Ambao anajua kuimba nini na nini huko kule unasikia masauti tu.
Ambaye anaweza nipigia. Sasa maid atanipigia breakfast in bed kweli? Eh?
Hawezi. Sasa hapa ndo hapo sasa ndo nasema hapo kama hatutakosana na huyo mke.
Yes.
Mlete, katafute huyo maid uje naye.
Yeah. So it's hard though.
Very tough.
It's very tough. Oh. Come to think of it, it's very tough. Oh.
That you need, in as much as it is so tough, inabidi mkae chini na mwenzako sasa.
Very tough. Yeah, mkae chini before.
Mzungumze.
Before hata pete ya uchumba. Before hata ukaone wazazi. Yaani ujue kama hii kitu haiwezi tayari.
Mkae chini.
Na kama anaweza adjust, ujue anaweza adjust. Usije ukaingia mahali bro, haiwezi adjust, upo tu, upo tu.
Twende mwanangu. Twende.
Ndio.
Tumalize hii maneno.
Ushachoka?
Nishachoka. Hii conversation yako ni ngumu.
Si ngumu na kuongelesha ukweli.
Ni ukweli, lakini sasa shida ni kwamba wewe ukweli ambao unavyopeana na unaopeana upeana kwa hali nzuri basi.
Kweli gani nzuri? Unataka nicheke ama ndio kama nikupe ukweli ama nini?
Uko wazi sana yani.
Hapana. Ni kitu kipo. Kitu kipo na kitakuwepo. All of us here we will get married. Kuwe na nini, kuwe na nini.
Usiseme all of us.
Au sote tutaoa hapa.
Hujui nani, hujui nani, hauko kwa kichwa cha Peter.
Hapana, niko kwake sasa, nimeingia ataoa. Timothy naye nimeingia ndani kwa kichwa chake ataoa.
Private wedding wewe bwana.
Yes, ataoa. Yaani ona Kutakuwa okay, huwa nasema hata kama tutakawia, hata mimi, hata kama nitakawia kiasi gani, but there is a time nitakuja, nitapata mwandani, nitatulia na nitaoa. Na itabidi sasa hizo vitu nifanye, bro.
Hata kama utakawia.
Hata kama nitakawia.
Napenda hiyo point.
Yes.
Utapata mwenzako.
Nitapata mwenza.
Hata kama utakawia.
Hata kama nitakawia.
Nguvu
Kije jua, kuje mvua.
utapata mtu.
Tutapata watu na we will get married, bro. Yes.
Amen, amen.
So before we do that, make sure you have that conversation.
You have that conversation. It's very key.
Make sure umejua hii, hii na hii.
It's very key.
Usifichue makucha, bro, bure, alafu ukaja. Najua it will be very bad. Tunaishi na wewe Kaka G, then you are not happy. You are not happy at all.
Kila tukionana ni mimi na huko.
Then the bad thing, sisi hatujaoa, wewe umeoa, if you are not happy. It will be very difficult for me to decide now I need to get married.
To decide sasa ko.
I say, "Eesh."
Maana namuona hapa Jimmy hapa. Ha!
Anasema my brother Jimmy is very suffering boy.
Anakonda kabisa yani.
Kaka G mwenyewe mwenye neo kazirini kako kako kana goma. Aya.
Kana gonyo.
Kama mtulusa beye ndugu yangu se.
Utakuwa za kufa.
Ai.
Mbaya.
Unaona sasa? Si fresh.
Mbaya.
Kuna video hapa yule mzee ameeditiwa anaongea. Sijui leo nikeketete juzi anasema yani mimi nimekuachia pesa nyumbani. Alafu sasa hiyo unanipigia simu nasema njoo na mboga. Nimekuachia pesa yote ya matumizi nyumbani. Matumizi pesa nimekupa. Hii, alafu unanipigia simu nasema kisha kama unakuja njoo na mboga.
Utaukala umbole ukakule mboga.
Eh?
As
Eti mtoto amemwaga mafuta yako. Unasema nataka mafuta yangu, mtoto wako amemwaga mafuta. Kwani mtoto ni wetu ama ni wangu? Lakini sasa the bad thing sasa ikifika sasa ndo watoto wamekuwa wakubwa nini, mwenye anaokota maokoto yote ni mama.
ni mama.
Maana kama ushasikia kuna nyimbo inasema nani kama baba? Hakuna wazee.
By the way, wasanii hawaimbi kabisa.
Hao ndo wanaimbiwa.
Wasanii hawaimbi kabisa kuhusu wazee wao yani.
Hao ndo wanaimbiwa. Jamaa mwingine alisema wanaume anachukuliwa kama jongo. Jongo gani hili? Hili la kuna ile jongo lile la kama kale kajongo kabumbunda ka. Najua kale kajongo kale kanaweza kama kanatandaza barabara nini, kanaitandaza fresh, lakini ile barabara ikikuwa ni kabebo.
Wajua kwa nafikiria jongoo ni nini? Unafikiria jongoo mnyama.
Ah, wewe gongolo.
Sasa nashangaa.
Jongo. Ah, bezare na giria majongo. Tractor.
Oh, hizi plant machines zenye ziko barabarani hizo.
Hizo. Yes. Unajua sasa anatengeneza barabara, alafu ikifika time sasa barabara imekuwa ni ya bebu.
Okay.
Haizi kanyaga ile barabara. Na yeye ndo aliitengeza.
Nenda litengenezwa.
So ni kama baba sasa kwa familia.
No, no.
So we need to ni hivyo tu. We need to appreciate our daddies pia. Because one day we'll be fathers too.
Yeah, we need to appreciate our dads. Ni muhimu sana. At least wasanii waanze kuimba kuhusu wazee bwana.
Maana sahii ni kama mama tu, mama tunaona mama ndo alibeba miezi 9 tumboni, lakini ile miezi 9 huyo mama na huyo mtoto walikuwa anabebwa na baba.
Miaka yote hii.
Elewa. Sawa, yeye ndo alikubeba miezi 9, lakini wakati huo miezi 9 yote nyinyi wote wawili mlikuwa responsibility ya baba. Kwa sawa hapo hapo.
Wasanii hawajafikiria kabisa hapo. Watu wakianza kufikiria vizuri hapo yani
Ni sawa, mama nani kama mama. But we need to,
lazima tuifikirie at another angle.
yeah.
Mzee naye pia amefanya nini, amefanya nini mpaka wewe umefika.
Mzee pia amefanya.
Unakuta.
Mzee ndo amekuwa provider.
Angeamua sasa abaki nawe kwenye kiuno ungetokea hiyo.
Naona sasa.
Ungemsifia mama, mbona msifia sasa hivi?
So we need to appreciate our daddies too. Happy Father's Day. Ai, tayari.
Hata haijafika.
Shida Father's Day imechanganya na nini?
Ni Men's Day.
Men's Day ndo imechanganya na Toilet Day.
Mchana wa toilet day. Tena siku hiyo hiyo ndo sisi dads bado tunanunulia wake zetu zawadi.
Hey, mazee. Sijui kwa nini.
Yaani wataitwist yani jinsia nyingine mpaka ifike iwe all about them sasa. Ndio siku yetu kabisa hiyo moja, tena mmechanganya na choo.
So I've been always about them. So I've been always about them. Always about them. Yeah, so thank you guys for joining us. Thank you so much.
Huyu anaitwa Mangi, Mangi Manukato. Yes, support him. Support my brother. Yes, Manukato Mangi, lover boy.
Lover boy kitu gani? Achana na mimi. If you need perfumes wewe nishtue tu, just DM, namba yangu itapita hapo chini.
Meet you in there.